Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's a TBT Throwback Thursday. Hope uko poa kabisa, mchongo nguvu ambao unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo unakuwa unatokea. Hii hapa ni Public Media. Sauti ambayo unasikia kwenye mic anaitwa Queen of Social Media Rehema Hamis. Pia unaweza ukacheki na mimi on Instagram ama account yangu ya Instagram @ray_kavisha, utakuwa umenipata huko kwa uzuri kabisa. Of course niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, kukuburudisha, lakini pia kukuelimisha, na tumesimamia kiburudani zaidi kwa siku hii hapa ya leo, ambapo nipo na story kutokea kwa dada wa Diamond Platnumz aliyeweza kushare naye baba. Namzungumzia bidada Queen Darling ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, na tulipata kushuhudia aliweza kufunga ndoa na Isiaka ambaye kwa upande wa Queen Darling yeye ni mke wa pili wa Isiaka, na chanzo kikubwa cha Isiaka kutaka kuoa ni mwanamke mwingine ni kwamba mwanamke wa kwanza aitwaye Sabra kidogo ana tatizo na bado Mwenyezi Mungu hajamsaidia yeye kuweza kupata mtoto, na ndio kitu ambacho kimeweza kumfanya basi Isiaka aweze kutoka na kwenda kutafuta mwanamke mwingine kama ambavyo dini yake inamruhusu. Lakini pia kubwa kuliko ni kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kumsaidia kupitia yeye na Queen Darling wakapata binti aitwaye Bakliz ambaye hivi karibuni siku ya kesho kutwa atakuwa anatimiza siku 40 na itafanyika 40 yake Jumamosi hii hapa tunazungumzia kesho kutwa, yani siku ya leo and then tunashinda kesho, kesho kutwa itakuwa ni 40 ya Barclays. Sasa tumekuja na story ambayo kama ambavyo tunajua wakiwenza the way wanakuaga, wakiwenza wanafanyagana nini? Ni vichambo kwa kwenda mbele, wakikutana sio kazi kuweza kuzichapa, yani kupigana. Na ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Queen Darling pamoja na Sabra ambaye wameweza kutupiana maneno tena katika mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram, ambapo Queen Darling aliweza kushare na wadau kwa kumchamba mke mwenzake kupitia Insta story yake, ambapo aliandika ujumbe ambao unaonyesha kwamba mke wa Isiaka, mke mkubwa wa Isiaka aitwaye Sabra ama Bi Sabra, basi anaonekana kabisa ni hajatulia na ana wanaume wengi, kitendo kilichompelekea mpaka kwamba mpaka Queen Darling anamwambia ukibeba mimba basi mimba ya baba watano, yani hatajulikana kwamba mtoto ni wa nani, lakini mume wake atamlea tu kwa kuwa kitanda akizai haramu. Mimi sio niliyosema haya, amesema Queen Darling na mimi nitaenda kuyanukuu kama ambavyo ameweza kusema Queen Darling mwenyewe. Ameandika hivi: Tulia uzae na wewe mtoto mwenye baba watano, lakini usijali mume wangu atamlea tu, kwa maana kitanda hakizai haramu. Wewe na mwanamke wewe ni mwanamke na nusu, tulia uzae. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Queen Darling. Yani ni kumekucha na ni kwa moto kweli kweli kwa wake wenza hawa. Na hapa sisi tunaliangalia tu hili movie, alafu sisi tunakusogezea unapata kuliangalia kwenye big screen yako kwa kutumia tu bando lako. Kupitia hapa hapa ndani ya Public Media utakuwa unazienjoy hizo zote kali. Ni kwa sisi tunachotakiwa ni kukaa karibu na Public Media kwa mwendelezo wa huu udambwi huu ambao unaendelea baina ya Queen Darling pamoja na mke mwenzake aitwaye Bi Sabra ambao wameshare mume na mume mwenyewe basi so kitoto na yeye zipo zipo, ambapo pia kutulia pia hapo aliweza kuandika kwamba tulia ubedee, yani ni vijembe tu vya chini kwa chini waendelea kutupiana. Bana, mimi nitaendelea kukusogezea zote kali kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Kwenye mic nilisimamia mchango mzima, nito Queen of Social Media Rehema Hamis. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya updates zingine za kiburudani kutokea hapa hapa ndani ya Public Media, kwa kuwa sisi tunakwambia kwamba Public Media Entertainment Headquarter.